Na pia tumetafuta pesa ya kuwajengea ile terminal building, ndio hii airport yenu ya hapa Homa Bay ikae kama airport ya kule Nairobi. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Ndugu zangu watu wa Homa Bay, tumekubaliana? Mnasema tuendelee na kazi? Tuendelee na kazi. Mimi nawauliza watu wa Homa Bay, kwa sababu nyinyi ndio Wakenya mtaamua ni nyinyi ama sio nyinyi. Tuko na watu wengine wanatutisha huko ati oh, ati sijui one term, sijui Kasongo, sijui nini. Mimi nataka niwaambie wao watu, sio nyinyi mtachagua, ni Wakenya watachagua. Ama namna gani? Mimi nawauliza, ni wale matapeli, wale watu wa pepo ya ukabila ndio watachagua, watachagua viongozi ama ni nyinyi? Nani anachagua viongozi hapa Homa Bay? MCA anachaguliwa na nani? Mjumbe anachaguliwa na nani? Women rep anachaguliwa na nani? Senator anachaguliwa na nani? Governor anachaguliwa na nani? Na rais anachaguliwa na nani? Si ni nyinyi ndio mtachagua? Si nyinyi ndio mtaamua? Ni wale matapeli ndio wataamua ama ni nyinyi? Na mimi nawauliza nyinyi watu wa Homa Bay, mtu mkiwa mnachagua viongozi, mtu anachaguliwa kwa sura yake ama kwa kazi yake? Ni kazi ama sura? Ni kazi ama kabila ya mtu? Ni kazi ama kisirani? Ni kazi ama matusi? Ni kazi ama ukabila? Si ni mtu anachaguliwa na kazi yake? Si kila mtu atakuja kuonyesha kazi yake? Si soko mimi nimejenga ndio hii? Si barabara mimi najenga? Si stima mimi naunganisha? Si affordable housing inaendelea? Si ring road inaendelea? Si stima inaendelea? Kila mtu atachaguliwa na kazi yake. Wale watu wakumbavu watafute kazi yao bwana. Homa Bay hoye! Homa Bay hoye! Si kila mtu atajipanga na kazi yake. Sasa sikizeni ndugu zangu watu wa Homa Bay. Kuna watu wengine wanajaribu kutuletea siasa ya kugawanya wananchi. Kuna mtu mwingine tulifukuza kule bunge, mtu bure, mtu mkabila, mtu muizi, mtu muuaji, ameua wasichana, ameibia ndugu zake, anaendesha ukabila, ni mtu bure, hana track record, hana agenda, hana mpango, hana sera, hana agenda, ni mtu bure. Huyo mtu atagawanya taifa letu la Kenya? Ataongoza mahali popote? Ataongoza mtu yeyote? Ataongoza kitu yoyote? So mimi nawauliza, mashindano hapa mbele, mashindano hapa mbele ni kati ya broad based na good for nothing opposition. Mashindano ni mara mbili. Nyinyi muko kwa broad based ama muko kwa good for nothing opposition? Muko gani? Muko gani? Hebu nione watu wa broad based hapa, nione watu wa broad based, broad based, broad based. Mimi nawaambia wale wa good for nothing opposition, we are ready for you. Sisi kama broad based we are ready for you. Ama namna gani? Sisi tuko na agenda, sisi tuko na mpango, sisi tuko na sera, tuko na maono. Nyinyi mumetuambia maono hamuna, mpango hawana, sera hawana, maono hawana, agenda hawana. Ati agenda yao ni William Ruto. Mimi nawaambia I'm ready for you characters. Ama namna gani? Hawa watu, sisi watu wa broad base, tutamalizia hawa watu wa opposition, hawa watu wa alternative nothing, tutawamalizia asubuhi na mapema before they wake up. Sasa sikizeni watu wa Homa Bay, ati wanatuambia ati oh, William Ruto anapoteza wakati yake huko Nyanza, ati oh, Nyanza hakuna kura, ati Nyanza ya kura ni kura ya Nyanza ni kidogo. Mimi nataka niwaambie hawa watu, nyinyi mwaka huu mtajua hamjui, mwaka ujao mtajua hamjui. Mimi ni rais wa Jamhuri ya Kenya na nimeamua ya kwamba hii Kenya tutaunganisha jamii zote za Kenya, tutaunganisha watu wote wa Kenya. Tukitumia broad base, tutaunganisha jamii zote za Kenya, tutaunganisha wananchi wote wa Kenya. Wale wengi na wale wachache watasimama pamoja mwaka ujao. Wale wa kura mingi na kura chache tutasimama pamoja mwaka ujao.
Na ni nia yangu na mpango yangu na mapenzi ya Mungu sisi wote kuungana kama watu wa taifa moja. Nyinyi watu wa Homa